Mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane kwa kushirikiana na meneja wa shirika la nyumba ndugu Omar Ramadhani wamefanikiwa kukabidhi mifuko 100 ya saruji katika vijiji cha Kipatimu na kijiji cha Njinjo, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za wananchi katika ujenzi wa zahanati.
Sisi tuliitikia wito, haswa sisi ambao tuko katika mkoa huu, tulisimamia Njuga kuhakikisha swala letu la ujenzi wa zahanati linafanikiwa. Kwa hiyo tumpigie tena makofi ndugu mbunge wetu. Shirika kama nilivyosema ni taasisi ya serikali, huwa tuna kitengo inaitwa CSR au huduma kwa jamii. Hichi kitengo ndicho ambacho kinahusika na masuala yote yanahusiana na masuala ya jamii. Wanatoa taarifa za taasisi, wanatoa misaada pale ambapo wananchi wanapohitaji kupitia wawakilishi wenu. Kwa hiyo kilichofanyika hapa ni moja ya CSR ya taasisi. Kwa hiyo sisi tulivyopata maombi haya na mbunge alipowasiliana na mimi, basi hili swala lilikuwa la kwetu wala sio la kwake. Lilikuwa pale nina taarifa nampa, anapopata taarifa nampa, mpaka kufikia hapa. Amefanya makubwa sana, mengine siwezi kuongea. Tumsifie sana, tuna mbunge wa mfano wa kuigwa. Naomba tumpigie makofi. Kipatimu ni sehemu ya vijiji vingi, lakini leo mmepata bahati ya kipekee kuweza kupatiwa mifuko hii ya simenti na tunategemea itatumika kama ilivyokuwa imepangwa. Sisi binadamu, kiacha mambo yote, afya ndo kila kitu. Na ndo maana sisi mbunge aliposema bana ni swala la afya, tulisimama kidete na kuhakikisha kwamba tunasaidia pale ambapo tunaweza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kuwakabidhi mbunge wenu kwa niaba yenu mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati. Baada ya kusema hayo machache, naomba niwashukuru sana
kutuona. Na kwa kweli wana Kilwa Kaskazini wamekuwa wakionyesha juhudi kubwa sana katika kujiletea maendeleo yao. Na ndio maana hata mimi mbunge wao kwanza niliahidi katika uchaguzi uliopita kwamba tutafanya jambo katika sekta ya afya. Pale katika hospitali ya Kipatimu tumewezesha mambo mbalimbali toka serikalini, ikiwemo kuleta fedha za chini ya utaratibu wa PPP, lakini pia tulileta x-ray machine mwaka 2018, 17, 17, 18, mwaka wa fedha 17, 18, na ikakosa x-ray, mtaalamu wa x-ray tukamleta. Kwa hiyo tumeweza kutatua changamoto hiyo, lakini sasa tukasema ni lazima ile hospitali ipewe hadhi yake ya hospitali. Na kwa kuwa sasa kulikosekana kituo cha afya, kulikosekana zahanati, na kwa kuwa wana Kipatimu waliona kuna umuhimu wa kuwa na zahanati ili mgonjwa yule mwenye, wale wenye magonjwa madogo kwa kuanzia waanzie kule kabla ya kuongeza msongamano pale, ili wale ambao wanashindikana katika zahanati basi waweze kuhakikisha kwamba wanatibiwa kwenye zahanati kwanza kabla hawajapelekwa kituo cha afya au vituo vya afya vilivyo jirani au hospitali ya Kipatimu. Kwa hiyo kwa ujumla pia nawapongeza wananchi kwa kazi kubwa mliofanya. Najua mmechanga zaidi ya milioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ile. Mimi naunga mkono kwa nguvu zote, na pia nishukuru kwa huu mwanzo mwema ambao wameufanya wenzetu NHC wa kutuletea hii mifuko 100 hapa na mifuko 100 kule Njinjo ambayo tutakabidhi kesho na wenzetu wa NHC. Kwa hiyo nawapongeza sana. Kwa niaba ya shirika la NHC naomba upokee salamu zetu na waambie wasituchoke. Wasituchoke kwa sababu changamoto zetu ni nyingi sana. Lakini na sisi huwa tunatekeleza miradi na wakati fulani tunatoa kandarasi katika hasa ile miradi mikubwa mikubwa inayozidi milioni 500 ya vituo vya afya na kadhalika. Tutaangalia pia kwa sababu tumeona kazi yenu inayofanywa katika maeneo mengine ni nzuri, na sidhani kama ni dhambi ikitokea labda siku zijazo tukapata mradi Mama Samia akatuletea labda milioni 500 za kituo cha afya sehemu fulani, lakini tuna milioni 500 pale, 560 za kujenga shule. Basi tutakapotoa yale matangazo na hii tunaomba muombe ili tuendelee.
Kuiwezesha taasisi yetu NHC, lakini wakati huo kuwezesha mzunguko wa pesa uzunguke ndani ya taasisi za umma na kuifanya shirika liende mbele, lakini pia kwa sababu tunaamini kwamba huwa mnatoa huduma bora na mnajenga majengo yenu kwa viwango bora vinavyozingatia value for money, ni imani yangu kwamba pengine kimpendeza Mungu katika siku za karibuni pengine tunaweza tukawapa zabuni mojawapo. Lakini mimi kama mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini na waahidi wana Kipatimu, katika mfuko wa jimbo ujao tutatoa pesa, tutachangia katika huu mradi. Na waahidi tutachangia, kwa ujumla wake tutachangia milioni 10, lakini tutaanza na milioni 5 katika fedha ambazo zitakuja mwezi Disemba. Kwa tukichanganya ile 5 ambayo mmeshachangia, 5 hiyo ya mfuko wa jimbo, na mwakani Mwenyezi Mungu akipenda inshallah uchaguzi ukienda vizuri tukaongeza 5 katika ile ahadi ya 10, ni imani yangu mambo yatakwenda sawa sawa. Uongo kweli? Na nina imani kwa kuwa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye anatusimamia sisi wabunge, anasimamia taasisi kama hizi zote za NHC na nyinginezo. Ni imani yetu kwamba tutamuomba pia kama tulivyomuomba kwenye mambo mengine. Tumemuomba kwenye mambo ya shule, akaleta madarasa hapa ya kumwaga.